Hali ya udhalilishaji wa kijinsia ni jinamizi linalotesa jamii hapa Zanzibar, huku watoto wakiwa ni kundi la watu wanaoathiriwa vikali na udhalilishaji. Baadhi ya watoto wamekuwa hawana uhakika wa usalama pindi wanapokuwa skuli, madrasa, hata nyumbani. Hii ni kutokana na vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia kufanyika katika sehemu hizo. Katika kuelekea siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, imeelezwa kuwa kutowajibika kwa wazazi hasa wa kiume, utelekezaji wa familia, ukosefu wa maadili hasa kwa vijana kumepelekea vitendo hivyo kushamili katika jamii.
Matukio haya ya utekelezaji wa watoto husababishwa hasa na ndoa nyingi kuvunjika. Ni suala la kimaadili. Vijana wetu hasa wa siku hizi kwa kukosa maadili bora wanaoana na kuachana na badala yake kutelekeza watoto. Lakini wako ambao hawajali, na hawajali kutokana na wengine ulevi wa kupindukia, lakini kukosa uwajibikaji hasa kwa sisi wanaume. Sasa nalo hilo tatizo ni tatizo kubwa, na kwa kweli limeenea katika maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Naamini katika kongamano hili watoa mada wataeleza subject hii kwa upana wake, na naamini kabisa watatoa takwimu sahihi ya kila aina ya udhalilishaji ambayo tunayo katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Ndugu washiriki, katika kupambana na kadhia hii, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua jitihada kubwa sana, na miongoni mwa jitihada hizo ni kuandaa sera, lakini kuandaa sheria na wakati mwingine kuzifanyia mapitio sheria hizo, lakini kuandaa mikakati na mipango, lakini kuisimamia utekelezaji wa mipango hiyo. Kama tunakwenda makazini halafu tunaamini kwamba watoto wetu hawako salama, tutakuwa hatuna uhakika na hatuwezi kutoa tija katika kazi zetu. Lakini hata kuhangaikia kesi hizi pale matokeo yanapotokea, yanapoteza muda mwingi, nguvu kazi ambayo ingelitumika katika uzalishaji na hivyo kuongeza kasi ya maendeleo katika nchi yetu.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Khamis amesema kuwa mkoa umejidhatiti kuhakikisha vitendo vya udhalilishaji vinatokomezwa ndani ya mkoa huo wa Kusini.
Ahadi yetu kwako na kwa serikali ni kwamba mkoa wa Kusini Unguja tumejidhatiti kabisa kuja na mbinu mpya za kupambana na vitendo vya udhalilishaji. Ni imani yangu sote tuliomo humu tutaungana katika yote ambayo tumeyapanga wenyewe na tutakayoelekezwa na serikali kupitia hotuba yako na maelekezo yatakayokuwa yanatolewa na serikali mara kwa mara, kuona kwamba kweli ndani ya mkoa wa Kusini Unguja matendo ya udhalilishaji hayatotokea tena.
Na baadhi ya washiriki walikuwa na machache ya kuelezea kuhusiana na siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Swala la muhali tuliache ili kesi hizi ziweze kutendewa haki, kwa sababu ni kweli kama walivyozungumza, kama tutakuwa na muhali mkubwa basi hatutaweza kufika mbali katika kuyafanyia kazi masuala haya, kwa sababu mara nyingi imekuwa inajionyesha matukio haya ama yanatokea ndani ya familia zetu ama yanatokea kwa watu wa karibu ndani ya jamii zetu.
La kwanza wabadilike. Wabadilike kwanza kuachana na huo muhali, lakini wabadilike sasa jamii yetu wawe wanakuja kwenye mikutano. Nimezungumza moja kati ya mikakati yetu ni kwenda kuendelea kutoa elimu. Lakini elimu kama tunakwenda kutoa, wale wanaopaswa kupewa elimu hawaji kwenye mikutano, maana yake hilo zoezi litakuwa lina shida, haliwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wao kwanza wawe wanahudhuria mikutano yetu, waachane na muhali, waende wakatoe ushahidi. Wakifanya mambo hayo, na hakika kwamba tutaenda vizuri.
Mtazamaji, pinga ukatili na udhalilishaji kwa watoto, zungumza, timiza wajibu.